Assalamu alaikum. Haya, walioniomba recipe ya bun zangu zile za nyama kusaga ndani, hii hapa recipe nime na drop eh. Mashallah, zilitaradad, zilikuwa so fluffy, so yummy. Hizi buns huwa tamu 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 sana, mashallah. Mwaziona vile ziko laini, yani zina bounce. Haya, unachukua bakuli lako unaweka hapo, nimeweka vikombe 4 va unga wa ngano, yai moja, 3 tablespoon ya unga maziwa, 1 tablespoon yeast na sukari 3 tablespoon ama hata 4 tablespoon vile mwenyewe unavyopenda sukari yako, na iliki nikaeka. Haya, unakanda buns zako na maziwa, lakini ukiwa una maziwa, madamu ushaeka maziwa unga, unaweza ukakanda tu na maji. Unga wako ukishalainika kama huo wangu, unachukua 1 tablespoon ya Blue Band Prestige, mafuta uto 1 tablespoon. Haya, ukishalainika kama huo wangu, umewacha for 5 minutes, umefura, unaweka katika baraza lako mwenyewe la kukandia. Kama hapo mimi na ukanda sasa na natoa ule upepo ulio kwa ndani. Unakanda unga hata ukiwa mlaini vipi, the more unakuwa mlaini the more buns zako zinakuwa so fluffy, yani zinakuwa laini. Usishtuke hata ukiwa umetota. Unga hata ukitota haukupi shida, ndo buns zinakuwa so soft. Unakanda, unakata madonge donge yako ile size unaotaka. Wengine upenda buns zao ziwe ndogo, wengine kubwa, ile size unaotaka. Unatengeza madonge yako kama hivyo yangu hilo. Mwaona mimi nimependa buns zangu ziwe kubwa, mtu akila moja tu yamtosha. Haya, unachukua donge lako moja, unasukuma namna hiyo, unasukuma kiurefu. Usisukume kama round ya chapati, no. Hizi zinasukumwa kiurefu kama hivyo mnavyoniona. Na nyama yangu, nyama yako ya kusaga unaikaanga kama vile ya kima, ya sambusa. Vile vile unaikausha, unatia spices zako unazopenda, garam masala, paprika, vovote vile unavyopenda zile spices. Unakata na vitunguu vidogo vidogo, pilipili hoho kama pilipili boga, ukipenda pia pilipili muwasho ile ya green, unaikausha kabisa kabisa inakauka. Ndio hiyo hapo nyama yangu ya kusaga. Ukishasukuma buns yako hivyo straight, unatia hapo mwanzo. Alafu huku juu unakatakata na kisu hivyo ndio inatokea na ile mistari stari mitaitai ile yake. Una roll hivyo banzi yako, sijui kama ni bun tena kama nini. Unairoli inakuja hivyo shape hiyo kama hivyo mnavyoona shape kama hiyo yangu. So ona ile mistari ya kukatakata na kisu inakuwa juu. Unachukua tray yako unapaka mafuta ya oven, unaziacha for 5 minutes zinafura tena. Alafu zikishafura unapaka maziwa. Kama upendi maziwa unapaka yai, ute wa yai. Unachukua yai lako unalipiga piga kama unapenda na ile yolk unapiga piga unapaka juu. Kama hivyo mnavyoona mimi nimetumia maziwa kupaka juu. Alafu unachukua simsim seeds zile unamwagia kwa juu. But kama upendi pia usiweke. Mimi ndo nimependa hivyo kuweka simsim kwa juu, mapenzi yangu. But kama upendi usiweke. Aya, ukishaeka hivyo juu, usha preheat oven yako 180 for 10 minutes, unaziweka kwa oven kwa dakika moto 180, dakika 30 to 35 itakuwa zishaiva buns zako. Mimi nimeenda kwa dakika 30 zikawa zimeiva, zimepata rangi nzuri kama hiyo, mashallah. Zilikuwa nzuri, so fluffy, laini kama hivyo mnavyoona. Zilikuwa laini. Ukishazitoa kwa oven, paka mafuta juu. Mafuta yako kama ni Blue Band kama ni, afu unazifinika na kitambara. Unaziacha kwanza zipoe, alafu sasa una serve. Zinakuwa so fluffy, laini, mashallah, mashallah, mashallah. Una enjoy buns zako. Muona hapo ndani ziko na nyama, ziko na nyama yangu wa kusaga, zimetaradad, nyama imeshika spices vizuri.